Tunalitaka jeshi la polisi watekeleze amri ya mahakama ya kuwarejesha wakina Soka na wenzake uraiani. Wasitafute kichaka cha kuhamisha mjadala, kwani utekaji ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Mahakama imewapa amri wawatafute walipo, wawalete uraiani. Tunawataka jeshi la polisi watekeleze amri hiyo badala ya kuanza sasa kutafuta visingizio vingine kwamba Chadema inaandaa vijana wa kwenda kuvamia vituo vya polisi. Alafu la kuchekesha wanasema vijana 20. Kama polisi wetu wanaogopa vijana 20, ni wazi kabisa kwamba sasa jeshi letu lilikofika linahitaji lifumuliwe, lisukwe upya. Kama wanaweza wakakaa na kutoa kauli ya kuogopa vijana 20. Nne, tunawataka wanachama wa Chadema wasiingie hofu. Kama wana tatizo la kipolisi waende kwenye vituo vya polisi, na tunategemea polisi watawahudumia viongozi na wanachama wa Chadema kama wananchi wengine, kwa sababu kauli hii ina lengo la kuwatisha, kuwaogofya wanachama wetu waogope kwenda kwenye vituo vya polisi hata kama watakuwa na jambo la kipolisi. Kwa hiyo tunawataka wanachama wetu wasiingie hofu, na tunataka jeshi la polisi liwahudumie kwa mujibu wa sheria na sio kuwanyanyapaa wanachama na viongozi wa Chadema kwa kisingizio kwamba wamekwenda kufanya uhalifu kwenye vituo vya polisi. Tano, tunalitaka jeshi la polisi liache tabia hii ya kuwaona viongozi na wanachama wa Chadema kwamba ni wahalifu, kwa sababu sasa wanataka Chadema tusiende kwenye vituo vya polisi, kwa sababu mtu wa Chadema akionekana anakaribia polisi, kwa kauli hii ni kwamba anaonekana sasa ndio anakwenda kuvamia polisi na polisi wanaweza wakamshambulia. Kwa hiyo ni kauli ya hatari, inaweza ikahatarisha usalama wa nchi yetu, na tunataka jeshi la polisi waifute kauli hii mara moja, kwa sababu sasa tunaona kwamba Chadema tumewekwa kwenye target ya polisi, kwamba leo mtu yeyote wa Chadema akionekana karibu na kituo cha polisi tayari ameshafanywa ni mhalifu, tayari yeye anaonekana kwamba anakwenda kuvamia kituo cha polisi. Ni kauli za hatari sana. Na mwisho, tunatoa wito kwa Amiri Jeshi Mkuu alifumue upya jeshi la polisi na alisuke upya. Intelijensia ya polisi imethibitika tena kwa mara nyingine kwamba imefeli. Ilifeli kule Mbeya, wakatoa taarifa za uongo zikaleta maafa, na leo intelijensia ya polisi nayo tunathubutu kusema kwamba imefeli. Kama wanadhani wana intelijensia, hiyo intelijensia yao imefeli, kwa sababu tangu tarehe 28 mwezi wa 8 baada ya hukumu ya Mahakama Kuu hakuna kikao cha Chadema kilichofanyika ama kwa njia ya mtandao au kwa njia nyingine yoyote. Kwenye ngazi ya taifa hatujafanya kikao chochote. Vikao vingine vinaendelea maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa ajili ya kukiandaa chama kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini haya mambo ambayo wanatusingizia kwamba tunajiandaa kwenda kuvamia vituo vya polisi ni taarifa za uongo, uzushi, na tunalitaka jeshi la polisi liache kufanya kazi kwa kutumia ramli, kwa sababu hii ni ramli, tena ramli chonganishi. Kwa hiyo niwashukuru sana, tumewaita ili tuwaeleze haya, kwa sababu kwa kweli ni mambo ambayo hayastahili kuachwa yabaki hadharani hata kwa dakika nyingine moja, kwa sababu ni mambo ambayo yanatuchonganisha, yanahatarisha usalama wa viongozi wetu, wanachama wetu, na tunaamini jeshi la polisi hawatatufanya sisi target, wanachama na viongozi wa Chadema, watakapotuona tunapita karibu na vituo vya polisi. Isije sasa ikaonekana kwamba ni uhalifu kwa mwanachadema kupita karibu na kituo cha polisi. Ni jambo la hatari sana, na kama wana ushahidi wauweke hadharani mara moja. Mahakama wakati huo huo inasema hakuna ushahidi kwamba wanashikiliwa na polisi, Lakini hapo hapo inawataka polisi ambao wametuhumiwa waende wakachunguze. Tangu lini mtuhumiwa akajichunguza yeye mwenyewe na akaweza kuja na ukweli? Lakini kauli ile inaongeza tu msisitizo. Ile hukumu ya mahakama ni msisitizo mwingine kwenye kauli ya mwenyekiti wa chama taifa aliyomsihi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aunde tume maalumu ya kimahakama, Judicial Commission of Inquiry, kwa ajili ya kuchunguza mambo haya ili hatimaye ukweli uweze kupatikana, kwa sababu jeshi la polisi ni watuhumiwa, haliwezi likajichunguza lenyewe. Kwa hiyo bado tunaendelea kusisitiza rais aunde tume ya kimahakama ili hatimaye ukweli uweze kudhihirika. Leo tumeanza kuona taarifa nyingi za polisi. Watu 10 wanafukuliwa sijui kwa mganga huko Singida. Hawatuambii walizikwa lini. Kwa hiyo hata wale tuliowataja zaidi ya watu 200, kuna wengine sasa wanaanza kuthibitika kwamba wamefukiwa kwa mganga. Ni mambo ya hatari. Kuna Watanzania wengi sana. Kama mganga mmoja anaweza kufukia watu 10 katika maeneo yake, fikirieni nchi hii ina waganga wangapi? Ni Watanzania wangapi wamepotea? Ndio maana tunaendelea kusisitiza rais aunde ile tume, kwamba kuna mamluki ndani yetu. Kama kuna mtu ambaye jeshi la polisi wanadhani anawapa taarifa za Chadema, mtu huyo anazidi kuwadanganya na anawadhalilisha. Ndio maana wanakurupuka, wanakwenda kutoa taarifa ambazo hazina ukweli. Ndio maana nikasema ni intelligence failure kwa mara nyingine ndani ya mwezi mmoja. Tarehe 10 mwezi wa 8 walitoa taarifa za uongo kwamba Mbeya kuna kongamano la kwenda kuanzisha sijui vuguvugu la maandamano, kauli ambayo haikuwa na ukweli wowote. Leo wanasema wana taarifa ya uhakika. Huo uhakika wao ni wa uongo, na mimi naweza nikathibitisha kwamba ni uongo. Kama wana ushahidi hata chembe wauweke hadharani, najua hawana. Badala yake wanatuweka tu kwenye hatari sisi viongozi na wanachama wa Chadema. Hatua gani tutachukua za kujilinda? Tunaendelea kusisitiza wanachama wetu, viongozi na Watanzania kwa ujumla wasikubali kukamatwa na mtu ambaye hajajitambulisha akaonyesha utambulisho wake, kwa sababu hali ya usalama sio nzuri. Watu wanatekwa, watu wanapotea na hawajulikani wako wapi. Kwa hiyo naomba tu tahadhari tutaendelea kuzichukua, lakini tunalitaka jeshi la polisi lisitufanye sisi viongozi wa Chadema kwamba ni wahalifu, kwamba mtu kuwa Chadema leo tunabandikwa kwamba ni wahalifu, kwamba hatuwezi kwenda kituo cha polisi. Wanataka tukiwa na matatizo yetu tuende wapi? Kama leo wanatuona wanachadema tunajiandaa kuvamia vituo vya polisi. Ni kauli ya hatari sana na inaogofya sana. Tunalitaka jeshi la polisi liache utamaduni huu mpya ambao wanataka sasa kuufanya katika taifa letu baada ya wao kushindwa kueleza waliko viongozi wetu. Kule Sumbawanga ameshafikisha karibia siku 30, Dionis Kipanya hajulikani yuko wapi na alikamatwa na watu waliojitambulisha wametoka ofisi ya RCO Rukwa. Kule Tanga Kombo yuko magereza, hatujui hali yake, hawataki kumleta mahakamani. Ni mambo ya hatari sana kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwakani.